Na katika kipindi cha Sema na Spox Bonga na Gava, katibu mkuu wa elimu ya juu Daktari Beatrice Inyangala amesema kwamba idadi ya wanafunzi vyuoni imefikia takriban 670,000, huku kozi za afya, ICT na elimu zikiendelea kuongoza kwa maombi. Amesema chuo kikuu cha Huria cha Kenya kimepanua upatikanaji wa elimu kwa maelfu ya wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali na kuwapa fursa wale waliokosa nafasi awali. Serikali pia imesema mfumo mpya wa ufadhili umepunguza ada na kuongeza usawa wa upatikanaji wa elimu ya juu, huku vyuo vikuu vikiwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi wote wanaostahili.
Universities, as presently constituted, have enough capacity to absorb all the students. For example, this year the universities had capacities of 323,000, but the eligible students were about 268,000. So you see, we have all the capacities. I am telling our lecturers, you have to change the way you teach so that we produce graduates who are multi-skilled, graduates who are upskilled, graduates who can adapt to any work environment.